Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wote 11 wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya askari wa kikosi cha KVZ Oktoba 28 mwaka huu huko katika kijiji cha Ngwachani wilaya ya mkoani Pemba. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Ahmed Hamis Makarani amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na wengine kisiwani Pemba. Amesema baada ya kukamilika ukamataji wa watuhumiwa hao 11, tayari jeshi la polisi lishawafikisha mahakamani kwenda kujibu tuhuma hizo zinazowakabili. Feibali, Zenj TV Online.
Ambalo nimepanga niwaambie ni kuhusiana na lile tukio la mauaji la tarehe 28 mwezi wa 10 lililotokezea pale Ngwachani. Ikumbukwe kwamba tarehe 12 tulimkamata mtu mmoja na nimtaje kwa jina moja, Usi, ambaye upelelezi wake ulipelekea tukapata ile bunduki. Taarifa hii tayari nimeshaitoa na nakumbushia. Lakini tarehe 15 ya mwezi ule ule wa 11, mwezi huu wa 11 tukapata sasa mwili wa marehemu. Tukapata ule mwili wenyewe tarehe 15. Sasa napenda tu kuwaarifu ndugu waandishi wa habari kwamba kwa sasa watuhumiwa wote wanaohusiana na lile tukio la Ngwachani tumewapata na juzi Ijumaa tuliwapeleka mahakamani. Sasa kwa nini interesting kulizungumza swala hili? Swala hili ni interesting kulieleza kwa sababu moja tu. Tunataka tuwaambie wananchi na wakazi wa mkoa Kusini Pemba kwamba uhalifu haulipi kabisa. Madamu umeshafanya uhalifu, basi mkono wa sheria utakufikia popote pale ulipo. Katika watu hawa 11, kwa sababu mwanzo tulimkamata Usi tu peke yake ambaye tulimkamata hapa hapa Pemba. Watu wengine wote 11, watu wengine wote 10 tumewakamata maeneo mbalimbali ya Tanzania bara, maeneo ya mbali kweli kweli. Lakini kwa sababu tayari wameshafanya tukio kubwa la uhalifu, basi huna utapokimbilia. Hata kama wangevuka mipaka kuingia Kenya, basi tungewakamata. Watu hao ambao wako chini ya ulinzi, nitataja baadhi yao. Mmoja anaitwa Isa Ishaka Othman, miaka 45, Mshirazi wa Ngwachani. Huyu tumemkamata Tanga, Tanzania bara, katika kijiji cha Maboza. Wa pili anaitwa Awesu Bakari Juma, miaka 40, naye pia ni Mshirazi wa Ngwachani. Huyu pia tumemkamata Tanga, Maboza, kijiji hicho hicho cha Maboza. Watatu anaitwa Ramadhani Mohamedi, umaarufu wake Mfuga Njiwa. Huyu tumemkamata Dodoma. Tumemkamata Dodoma. Yani kwa kifupi huyu tumemshusha kwenye gari Dodoma akitokea Simiyu, kwa basi ambalo linatokea Simiyu. Taarifa zilikuwa nzuri, tukamkamata pale katika basi linaitwa Simiyu Express. Tulimshusha tukamkamata. Najaribu kuonesha tu kwamba kwa namna gani ukishakufanya uhalifu machinery zitakufikia popote pale ulipo. Mwingine anaitwa Ali Haji Hassan, umaarufu Diof, miaka 41, wa Ngwachani. Huyu tumemkamata Tanga. Mwingine Seif Said Omari, miaka 25, huyu amekamatwa Vikindu, mkoa wa Pwani. Mwingine ni Hassan Huseni, umaarufu wake ni Mahabubu. Huyu tumemkamata Morogoro, wilaya ya Ifakara, kijiji cha Mbingu. Mwingine ni Hamis Mohamed Suleiman, maarufu wake ni Top Top, miaka 47, huyu amekamatwa Tanga vile vile. Mwingine anaitwa Omar Mzee, mkazi wa Ngwachani, huyu amepatikana Morogoro, wilaya ya Ifakara, katika kijiji cha Mbingu pia. Mwingine anaitwa Isaka Twalib Shamata, miaka 36, Mshirazi wa Ngwachani, Yeye tumempata Tanga. Mwingine ni Saidi Masudi Hamisi maarufu anaitwa Pijo, miaka 32. Huyu ni dereva wa daladala, huyu tumemkamata hapa hapa Chake. Kwa hiyo nilichotaka kusema, tazama na maeneo ambayo tumewakamata hawa watu. Tayari baada ya kufanya tukio hili kubwa la uhalifu walishavuka mipaka ya Pemba wakienda Tanzania bara, lakini kwa sababu mkono wa dola ni mrefu, basi umewafikia. Kwa hiyo kwa taarifa hii niendelee tu kutoa onyo, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kuecho sauti hii kwamba kutoa onyo kwa watu wote wale ambao wanadhani uhalifu unalipa, haulipi, kwa sababu huna utapokimbilia katika jamhuri hii usipatikane.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Saibali Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.